Nabiyan an ummatihi wa rasulan an qaumi. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo ni siku tukufu, siku ya Jumaa, ndio siku ambayo alikuwa ameumbwa Nabii Allah Adam alayhi salam, na ndio siku ambayo kiyama kitasimama katika siku kama ya leo, na ndio siku ambayo watu wataingizwa katika pepo. Na siku kama ya leo wale malaika wanawasikia ndege, madha taqulu tuyura fi yaumi aljumaa, nini wanasema ndege siku ya Jumaa? Wanasema ya Rabbi ya Rabbi sallim ya Rabbi sallim khashyata an taquma saa, wanaogopa kiyama kusimamishwa. Tunamwomba Allah kiyama kikisimama basi na sisi tuwe tumesalimika. Hisaru Bani Hashim fi Shi'b, tumeona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa wamezungukwa, na tukaeleza kwa urefu juzi jinsi walivyokuwa katika Shi'b. Walinyimwa muqata al-amma. Mtume Bibi Khadija radhiallahu anha juu ya utajiri wake wote alifilisika, yeye ndo alikuwa analisha chakula kabila zima. Ile mali yake ikaanza kupungua pungua pungua mpaka ikafika hatua wanawake matiti ikawa hayatoi maziwa, watoto wachanga wanalia. Baadhi ya kina Hamza wanauliza, jamani, hamna kitu cha kuwapa watoto? Wakawa wanakula nyasi, haya majani wanakula kina mama ili wapate nguvu za kuweza kuwanyonyesha watoto wao. Kwa hiyo thumma baada dhalika masha Hisham ibn Amr ibn Bi'am ibn Lu'ay. Huyu Hisham akawa yale mambo yanamuuma, na baadhi ya watu ikawa inamuuma, akasema haiwezekani, sisi tunakula wao hawali, sisi tunalala wao hawalali. Ndio kuna watu fulani, sina haja ya kuyataja majina hapa kwa sababu ya wakati wetu, wakawa wanapeleka chakula kwa siri, kama Hakimu ibn Hizam kana anapeleka chakula cha siri, Umar radhiallahu anhu naye alikuwa akipeleka chakula kwa siri, lakini ukionekana unawasaidia basi ni kosa jingine. Mtume siku moja akashuka Jibril, miaka mitatu, thalathatu sinin, miaka mitatu akashuka Jibril akamwambia ule mkataba ulioandikwa, jina lililobakia peke yake ni bismika Allahumma, jina la Allah peke yake. Akatoka amme yake pamoja na baadhi ya watu, kama hivyo sira, hatutaji watu wote majina, wakenda kuambia watu wa Makka kwenda kufungua kweli yale alosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukaonekana wale mchwa wamekula majina yote isipokuwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio inamaanisha mwanadamu akitaka kufanya jambo lolote aseme bismillahir rahmanir rahim. Maana yake jambo kilianza na bismillahi haliharibiki. Jambo lolote, inna likulli amri dhibalin, jambo lolote linapoanza bila bismillahi fahuwa abtar, jambo hilo haliendelei. Kwa sababu bismillahi, hata Qur'ani ndio imeanza na nini? Na bismillahir rahmanir rahim. Sura zimekuja kupambanuliwa kwa bismillahi rahmanir rahim. Yani sura hii unajua kuwa imeanza sura nyingine kwa bismillahir rahmanir rahim. Suleiman alayhi salam alipotaka kutuma barua alisema bismillahi innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Hapa wakaruhusiwa watoke, na ndio tutaanza darsa yetu, lakini naomba kidogo, darsa hii kidogo ina maumivu kidogo, inasikitisha sana. Naomba vumilieni na ishini na Mtume katika muda huu sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija alipata maradhi katika Shi'b Abi Talib. Maradhi haya ndo haya watu wengi leo wanasema maradhi ya presha. Khadija alikuwa ni mwanamke mtukufu, ni mwanamke ambaye alikuwa anajielewa, kisha ni mwanamke alikuwa na uwezo. Ile mali alikuwa akiitoa na mume wake akimuona anavyoteseka, ikawa inampa athari. Hapa watoto wetu wa kike tunatakikana sana tuwafunze huruma za kuwahurumia waume zao. Bibi Khadija anafundisha jinsi maumivu aliyokuwa nayo Mtume yeye anamwathiri, akapata haya maradhi ya presha. Presha inakwenda inakwenda, ikawa mpaka wametoka Bibi Khadija huko kitandani. Alamma almaradh bi Abi Talib, pamoja na yule baba yake aliyokuwa akimhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abi Talib, na yeye pia akapata maradhi.
Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anauguza watu wawili kwa wakati mmoja, na huku analingania. Fakanat wafatuhu fi Rajab sanat 10 min an-nubuwa ba'da al-khuruj min ash-shi'b bi 6 ashhur. Yule baba alikuwa akimlea Mtume akamkusanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkusanya Hamza na Abbas ibn Abi Talib na Ali alikuwa, akamwambia Muhammad, mimi na wewe tuko pamoja kwa hili unalolifanya, lakini naona umri wangu ndio unakatika, lakini nakuachia mwanangu Ali, nakuachia Jaafar popote mtakapoonana naye, na kuna Hamza na Abbas, hawa ni watu wako na hawa watakulinda. Huyu bwana kisha fasaadat roho ila Allah, akaondoka katika dunia. Mtume hakuna msiba uliowahi kumuumiza kama msiba huu. Anasema Makuraish hawajawahi kunivunjia heshima wajinga wa Kikuraishi. Yani kuna wale wahuni wakora wa Kikuraishi vijana, siku alikufa huyu baba walikwenda wakamtia mchanga Mtume kichwani, kwa sababu yule alikuwa anamlinda, wanaambia utafanya nini na yule alikuwa akikaa nyuma yako hayuko na gati. Mtume anasema sijawahi kuudhiwa na Makuraishi wajinga wao kama baada ya kufa baba yangu. Tumsaleni Mtume Muhammad. Wa baada wafat Abi Talib binahwi shahrain, Mtume anavumilia baada ya miezi miwili kufa Abu Talib, tufiyat ummi almu'minina Khadija radhiyallahu anha wa ardaha. Pale pale na yule mkewe ambaye alikuwa anajitolea, Mtume alikuwa anasema Bibi Khadija alinipa mali kipindi ambacho watu walininyima mali zao. Khadija radhiallahu anha aliniamini kipindi ambacho watu walikataa kuniamini. Bibi Khadija aliniliwaza wakati ambapo watu walishindwa kuniliwaza. Jibrili anashuka anamwambia salamu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Khadija, salam Allahu yuqri'uka salam. Kisha Mtume akapewa matumaini, Khadija anakusubiri katika janna, katika pepo. Haya yote hayakumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana, ndio ikaitwa amal huzni, mwaka wa huzuni. Mtume ikafiwa na baba yake sallallahu alaihi wasallam, kisha akafiwa na yule fidhat kabadi, yule ini wa tumbo wa maisha yake Bibi Khadija radhiallahu anha. Bibi Khadija ndo alomtoa bikra Mtume Muhammad wa mwanzo. Hakuna mwanamke aloolewa na Mtume, hakuna mwanamke alooa kama Bibi Khadija, akamzalia na watoto. Huyu mwanamke anaondoka kwenye maisha yake. Huyu mwanamke ndo alomfundisha ushujaa. Huyu mwanamke Mtume alikosa mapenzi ya mama, basi akapata kwa Bibi Khadija, akaondoka. Wakanat wafatiha fi shahri Ramadhan. Bibi Khadija na Khadija alifishwa katika mwezi wa Ramadhan sana al-ashira minan nubuwa, mwaka wa 10 wa utume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija kafa na umri gani? Walaha 65 sana, alikuwa na umri miaka 65. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhak, na mtume wakati huo alikuwa na fil 50 min umri, mtume alikuwa na umri miaka 50. Hapa ilibadilika historia. Mtume aliona hii nchi si tena mimi ya kukaa, mzee hayupo na Khadija hayupo, na hawa walokuwa wakawa wananidhalilisha mimi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikiria afanye hijra, ahame, atoke katika mji huu wa Makka aelekee katika nchi nyingine kwa ajili ya kupata amani yake ya roho. Hawa Waislamu watakaomwamini atengeneze mambo kule, atoke nao awapeleke katika nchi ile. Walikuwa wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamtisha vibaya. Mtume siku hiyo akatoka na kijana mmoja alikuwa anaitwa Zaid ibn al-Harith. Fakharaja ila Taif, Mtume akatoka kuelekea Taif rajaan an yastajibu lida'watihi, alikuwa na matarajio makubwa kile anacholingania kitasikilikana, watamjibu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza safari na Zaid ibn al-Harith, akataraji yansuruhu ala qaumihi, hawa watu watampa nusra kutokamana na yale mambo anayokutana katika mji wa Makka. Falam yara min yurihi walam yara nasiran. Mtume alipofika akafika katika nyumba Ya baba mmoja ana watoto watatu. Akawaambia, ana Rasulullah, mimi nimekuja ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Bibi Aisha radhiallahu anha alimuuliza, ya Rasulullah, unakumbuka siku gani uliwahi kupata maudhi katika maisha yako? Akasema, sijawahi kupata maudhi kama vile walivyoniudhi jamaa zako wewe, yani watu wa Taif. Anasema vijana wale watatu Mtume alivyokuwa anazungumza naye, akamwambia wa kwanza, mimi nimekuja kutangaza Uislamu. Akamwambia hufanani kwanza kuwa mtume. Kisha akamwambia laula nuzila hadha alqur'ana ala rajulin min alqaryatayn adhim, Qur'ani hii lau ingeteremka kwa watu basi ingekuwa ni bora kuliko wewe. Na Mtume anatizama, alitaraji ajibiwe majawabu mazuri. Akatoka akaenda kwa wapili, akamwambia kama wewe ni mtume kweli, mimi sina haja ya kukuzungumzisha kwa sababu naweza kupata laana, lakini kama wewe si mtume, wewe ni shetani, tena shetani ambaye ulikuwa huna manufaa katika hii dunia wala katika sehemu yoyote. Jawabu la pili. Kisha yule mtoto wa tatu akamwambia toka, hatukutaki katika mji wetu wa Taif, umekuja umetuletea nuksi. Haya maneno ndo alioambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaona labda yameisha pale, kumbe ile ilikuwa ni trailer. Sasa sikiliza hapa, na ndio darsa yetu tunaimalizia kwa dakika hizi zilobakia. Taif na Makka kama mila ni yani mila kilomita 60. Mtume ametoka si kwa gari, hapa ndo nataka tuzingatie, hajatoka na Prado wala hajatoka sijui na kitu gani, katoka saraha mashian ala qadamaihi jia wa dhihaban. Mtume katoka kutoka sehemu hiyo, kutoka hapa mpaka Tarime, kutoka hapa mpaka Bunda, Mtume katoka kwa miguu anatembea kwa ajili ya kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anatembea wamahu maulahu Zaid ibn Haritha, na akiwa na Zaid ibn Haritha. We unaambiwa kaa tu dakika chache darasani, kila wakati unafanya hivi, kila wakati unafanya hivi. Angalia Mtume anakufikishia wewe. Wakana kullama marra ala kabila, Mtume akawa kila anapopita kwenye kabila, fi tariqi, katika njia, daahum ila alislam, anawalingania katika Uislamu. Hebu angalia hamu yake ilikuwa kiasi, kila kabila anaopita anawafahamisha nini Uislamu. Falam tujibuhu wahidatun minhu, katika kabila yote alowalingania hakuna hata kabila moja lilokubali. Huku kafiwa, huku watu wa nchi yake hawamtaki, mama ndani ya nyumba hayupo. Wa aqama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam baina ahli at-Taif 10 ayyam, Mtume akakaa na watu wa Taif miaka 10. La yada ahadan min ashrafihim, hakuna yoyote mtukufu katika mji wa Taif illa jaahu wa kallamahu. Mtume alikuwa anaomba kipindi, bwana nimekuja nataka nizungumze na wewe, si kwenda kutafuta senti kama mashekhe wale wanavyofanya. Anaenda kwa watu wakubwa wa mji, bwana unajua nina tatizo fulani, bwana najua nataka msaada. Si kwa ajili hiyo, bali kwa ajili ya kutangaza la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Illa jaahu wa kallama, hakuna mtu yoyote mtakatifu mkubwa isipokuwa mtume alikuwa akizungumza naye. Faqalu, unajua alimwambia nini baada ya kumwona mtume amezidi siku ya sita? Wakaambia ukhruju min biladina, toka wewe, failu tasalof, nini unazungumza? Mtume akawa sawa, nimekubali kutoka. Mtume anatoka. Wa agharru bihi sufahaahum, wakaambia njoni nyinyi watumwa, njoni vijana mnaovuta mabangi. Wakakusanywa wale vijana, wakaambiwa mmemwona yule jamaa, tunataka tumfundishe adabu, hichi alichokifanya asikirudie tena kwenye maisha. Mnajua ni nini? Sikilizeni hapa, na dakika zetu 4 zimebakia. Falamma arada alkhuruja, mtume sasa kishakubali kutoka, hatakiwi. Alipokuwa anataka kutoka, tabi'ahu sufahaahum wa abiduhum yasubunahu wa yusihuna bihi, wakaanza kutoka na marungu, mwenye shepe, mwenye chuma, wakaanza kumfuata huyo huyo.
Yasihuna, wanampigia kelele hiyo hiyo jitu la Maka, na wenye kumjambisha ile purupuru wakaanza kumpigia Mtume. Anashangaa kama mwizi. Wewe upate la ilaha illa Allah. Leo mapenzi yako yakoje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume ana nafasi gani kwenye maisha yako? Leo Mtume ukikutana naye siku ya Kiyama akikwambia Uislamu umeufanyia nini? Hichi ndo alichokutana nacho. Mtume alivyoona vile akasimama. Ah, vipi? Mimi wameniambia nitoke. Jamani, chukua picha, umeenda sehemu fulani, wewe umeambiwa umekutwa na hela bandia, kisha umekusanyikiwa na mapolisi, umekusanyikiwa na raia, unataka niambie akili yako inachanganyikiwa kiasi gani? Mtume alisema mimi nilichanganyikiwa wakati kipigo kimeanza. Mtume alipigwa hata jitamaa alaihi nnas, watu wakakusanyika. Fawaqafu lahu safaini, wakapanga swafu mbili. Yarmunahu bilhijara, safu ya kwanza wakaanza kumtupia mawe. Safu ya pili wayusubunahu bikalimatin safi, wakaanza kumtukana. Wewe matusi nyewe mnayajua, matusi mabaya akamtukana Mtume. Warajamu araqibi hatta ikhtasana alahu bidima, Mtume vile alivyokuwa anapigwa damiyat qadamai, damu ikatoka kwenye kichwa, akaanza kusikia kizunguzungu. Samahani, nimetaka kusema kisunzi lakini kizunguzungu. Damu ikawachanganyika ikashuka kwenye mwili mpaka ikashuka katika viatu, vile viatu vile vya Mtume alivyokuwa amevaa sallallahu alaihi wasallam, vikawa vimekatika, vimejaa, vimeloana na damu. Mtume alikuwa akimuita Zaid, Zaid, basi zile pua zake zikawa zinavujisha damu sallallahu alaihi wasallam. Sahaba wako Madina, wako Makka. Mtume yule Zaid akajaribu kuweka kumkinga Mtume guard, akapigwa mpaka naye akakimbia akashindwa. Wakana Zaid ibn Harith yugihi nafsi hata asabahu shijaun fi rasi, mmoja akampiga jiwe moja kubwa, Mtume akaanguka hivi sallallahu alaihi wasallam. Walam yazal bihi sufaha kadhalika hatta alju ila haitul utba wa Shayba ibn Abi Rabi'a. Mtume alipoona yale kutoka pale akawa akili zimepotea, lakini Allah akawa anamuongoza kutembea mpaka kuna ukuta mmoja thalathata amyal min at-Taif, pana miili 3 kutoka pale mpaka Taif. Falamma iltaja ilaihi rajau anhu, walivyomuona Mtume sasa ishachanganyikiwa ameanguka chini, wameona huyu jamaa amekufa. Walivyohisi amekufa sallallahu alaihi wasallam, wakarudi. Wa ata rasul sallallahu alaihi wasallam hablat min inab, Mtume sallallahu alaihi wasallam yule bwana ambaye na yeye alishiriki katika kupiga kichapo akamuonea huruma Mtume, akamtuma bwana mmoja kijana alikuwa Nasara, akamwambia nenda, akampelekea inab tahta dhilluha ila jidar. Mtume sasa alivyoona hana mtu akasikitika. Hapa Mtume alishindwa kidogo. Sikilia masikitiko ya bwana Mtume, alisema Allahumma, Mola wangu, ilaika ashku dhafa quwwati, kwangu mimi nashtaki mimi dhaifu, watu wa Maka hawanitaki. Ya Rabbi, umenipa jambo zito, Maka hawanitaki, mzee ameenda. Ya Allah, Khadija ameenda, nimekuja katika mji Taif nimetaraji, lakini wananiambia sina maana. Ashku ilaika, basi mimi nashtaki kwako ya Allah, sio kushtaki kwa vibaya. Dhafa quwwati, sina nguvu ya Allah. Wa qillata hilati, na nishakuwa si mjanja kama watu wa mji huu, wananiambia mimi sistahiki, sifai ya Rabb, mimi sio mjanja. Wa hawani ala nnas, kisha jamaa wananidharau, wanasema babako amekufa hajakuachia hata mtende, utakuwa mtume. Hawani ala nnas. Kisha akamwambia, kamkhutubu, kaambia ya arhamar rahimin, ewe mwenye kurahamu mwingi wa rehma, anta rabbul mustadhafin, wewe ndo Mola kila alokuwa dhaifu, katika madhaifu na mimi dhaifu. Mtume anatumia sifa kuwa yeye ni dhaifu.
Wa anta rabbi, kisha na wewe ndo Mola wangu. Anamuuliza sasa, kama anamuona, anaambia ya Rab, ila man takiluni, unaniacha kwa nani sasa? Niende kwa nani? Nchini kwangu hawanitaki. Ila baidin yatajahamuni, kwa hawa wa mbali washanihujumu, washanipiga hivi. Au am ila aduin malaktahu amri, au kwa maadui zangu washamiliki kila kitu changu. Piga hii picha, Mtume anasema mambo hayo. Chukua na hawa mashehe wa kisasa wanaowakosoa watu wazima, wanawatukana, wanaambia watu hawa hawajasoma, hawa watu wanaleta fujo katika dini. Mtu mzima akakuzidi umri, wewe unaenda kumvunjia heshima kisa umehifadhi tu vitabu vingi vya dini. Naambie Uislamu aina gani? Angalia Mtume, kisha unaambia mimi nimesoma, we mzee umekosea. Tena unamwair, unamvunjia heshima yake mbele za watu, ili mradi ule mzee aonekane hana maana. Wewe kama dai hufai kuwa hivi. Mtu mwenye kulingania anatakiwa aanze na tabia kabla ya nini? Ya maneno. Mtume anakuwa mnyenyekevu. Huyu dawa hii ya kutukana watu na kutia watu kasoro kaisoma wapi? Mtume hakuwa hivi. Sasa sikiliza, Mtume alivyoona anakosea kidogo, malaika wote wa mbinguni kipindi kile walikuja katika ardhi, wanasema kama wameliamsha binadamu, sisi tutalizima, hatukubali, hatukubali. Wewe fikiria, malaika hawakubali, wanamwambia ya Rabbi turuhusu sisi. Malaika wakasimama kwenye wingu, wanataka kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa nini. Lakini sikiliza alichokitoa Mtume, nini alikisema? Jibrili alisimama, anamwambia Muhammad, malakul jibalu yanzilu, malaika wa majabali ameteremka. Inshita nadhrib jabalaini adhimaini, ukitaka sasa hivi akhshabaini, hivi vipande viwili vya majabali tunachukua mji mzima tunauangamiza. Lianna aljazau min jinsi alamal, wazungu wanasema tit for tat, kama vile walivyokufanya na sisi tutafanya hivyo hivyo. Chukua sehemu kama hii, wewe umefanya kazi ya dini, watu msimamo wako wameukataa wakakupinga, kisha ukapata watu na nguvu wakakuunga, wanafanya nini? Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hawa malaika warudi. Kisha akamwambia Allahumma inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Dawa malaika haendi hivyo. Hawa leo wamenipiga mimi, lakini nataraji walonipinga katika migongo yao watatoka watu watasema la ilaha illa Allah. Allahumma hadim. Wamempiga kisha anawaombea hidaya. Leo shehe kidogo akichokozwa anasema utaona kia Mungu na kusomea Albadiri. Albadiri. Hii ndo tabia ya Mtume. Mimi nitasimama hapa. Allah akitujalia Jumatatu tutakuja kuona haya maneno baina majibizano yeye na Jibrili. Hapa patatokea mambo. Jibrili atakuwa hakubali. Jibrili ameona ile hali alodhalilishwa Mtume na wale malaika, kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye anasema ya Rabbi ashku ilaika dhafa quwwati. Alisema Allahumma hadihim, ya Rabbi waongoze, inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Walonipiga nataraji watasema la ilaha illa Allah. Tuchukue hiyo frame hapa, inaonesha mtu wa dini anatakiwa awe na huruma zaidi. Shekhe hafai kutukana watu. Shekhe hafai kuwavunjia watu heshima zao. Shekhe hafai kuleta fujo katika msikiti, katika jamii, wala katika serikali, wala sehemu yoyote. Awe yeye ni kigezo kwa wale ambao wanaomfuata. Shekhe hafai kuwa ni mtu wa kubwatabwata tu nyumbani akaleta fujo kila wakati. Anatakiwa awe mstaarabu fulani na mvumilivu fulani. Angalia hizi akhlaq Mtume anafundisha. Kisha namalizia hizi dakika mbili, naomba mnisikilize kwa makini. Mtume akamwambia ya Rab, la ubali ikiwa wewe hujakasirika na hichi nilichofanyiwa, illam, sikia sasa haya maneno, illam yakun bika alayya ghadhabun Fala ubali. Anaambia umeona ya Rabbi, hichi nilichofanyiwa, ikiwa wewe kwako ni sawa mimi kufanyiwa hivi na wewe umeridhika, basi na mimi kwangu ni sawa. Hebu angalia imani hiyo, sijui tumefahamiana. Anasema kama ya Rabbi umeridhika ni sawa, lakini ninachokuomba wa afiyatuka huwa awsa'u minni, mimi nimekuwa mgonjwa, naomba unipe afya yako nipate nguvu. Jibrili alilia akatikisa kichwa chake akasema sadaqa man sammaka raufur rahim, amesema ukweli alokuambia wewe una huruma kisha ni mpole. Baada ya kufanyiwa yale, kuna mtu mmoja akaja akamletea zabibu Mtume, kakaa amechanganyikiwa. Alivyoletewa zile zabibu hajakumbuka, hajasahau, kabla ya kula alisema bismillahir rahmanir rahim. Yule bwana akashangaa, hili neno hazungumzi mtu yoyote isipokuwa mtu mkubwa, tena sehemu ya uko mbali. Mtume akamuuliza yule bwana, man anta, we nani? Yule bwana akamwambia ismi Adasa, mimi naitwa Adasa. Akaambia umeshangaa neno langu lilosema bismillah? Anasema naam, neno hili halizungumzi isipokuwa mtu mkubwa. Mtume akamuuliza min aina ya Adasa, wewe unaonyesha una huruma kidogo. Alikuwa mnasara Mkristo. Akaambia wewe sio mtu wa mji wa Taif, wewe unatokea wapi? Akaambia min Ninawa, natokea mji mmoja huko Ninawa, huko katika pande za Iraq. Mtume akatabasamu akaambia Nainawa? Sema naam. Anasema fi Nainawa akhi Yunus. Anasema huko nakotoka kuna kaka yangu mimi anaitwa Yunus. Amemkusudia Nabii Allah Yunus. Tumsalie Mtume. Leo shekhe anasimama kumvunjia heshima shekhe mwenziwe, Mtume anasimama kumpamba mtume mwenziwe. Angalia sifa. Leo shekhe mwenziwe anamwangalia anasema ako ajui Kiarabu ule pale alikuwa inataka hivi, ile hadithi haijaja, ili mradi aonekane yeye ni top. Kumbe baada yeye wawe kitu kimoja. Kama amekosea katika hadithi amwambie hadithi hii inaonyesha haipo, lakini jaribu kunini kurekebisha. Kazi ya dawa mnasukuma vizuri. Mtume anamwambia fi Ninawa akhi Yunus, ndugu yangu. Yule Adasa akashtuka akaambia ataarifu Yunus, wewe unamjua Yunus? Anasema naam, namjua. Innahu nabiyun wa ana nabii, yeye ni mtume na mimi ni mtume. Adasa akalia, akaanza kushumu miguu ya mtume na mikono yake na damu. Baada ya kujua mtume akasilimu pale pale Adasa. Athari hii ya Uislamu. Mtume akalala. Baada alivyolala usiku, alfajiri sasa nataka kurudi katika mji wa Makka, akasali sala alfajiri na huyu kijana Zaid, ndio akawa anasoma a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Majini wakatoka. Allah anamwambia binadamu wamekataa kukuamini, leo watakuamini majini. Hapo ndipo mwanzo kusilimu majini wa ulimwengu mzima walikusanyika. Mtume hajui kama majini wamekusanyika na hawaoni majini, majini hawaonekani. Mtume hakuwaona majini hivi. Leo shehe anakuambia mimi nawaona majini bwana, mimi natibia majini bwana. Acha kudanganya watu. Mtume mwenyewe hakuwaona majini mpaka alipoambiwa na Allah. Vipi? Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Qul ya Muhammad, sema ya Muhammad, uhiya, nimepokea wahai, annahu istamaa nafarun minal jinni, kuwa kikundi kipote cha majini wamenisikia. Faqalu, wakasema inna, hakika yetu sisi, sami'na qur'anan ajaba, tumesikia Qur'ani ajabu, yahdi ila rushdi, inaongoza katika uongofu. Fa amanna bi, na sisi tumeamini. Pale Taifu walimkataa binadamu, lakini majini. Nimalize aya hii ya mwisho, ndio ile aya tunaoambiwa wa israfna ilaika nafaran minal jinni yastami'una alquran. Wewe saa nyingine unaweza kuona watu hawakuhurumii, lakini kumbe kuna watu wanakuhurumia, lakini hawana uwezo wa kukusaidia.
Swala la Nabi.
Wanakufikiria lakini no way, hajui vipi akusaidie. Na hii ndo huzuni kubwa. Mtu anakuona unateseka mtu wako, lakini maskini anashindwa jinsi ya kukusaidia.
Basi sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran, wanasikiliza Quran. Falamma hadharuhu qalu ansitu, walipofika majini walimwambia tulieni, pulikeni. Hawa majini na wao walipotoka pale kwa watu wao wakienda kufanyia da'wa, Allah akamwambia nakupa zawadi Muhammad na kupeleka safari ya Isra, na hii ndio tutakayoanza nayo katika siku ya Jumatatu, in kana lil umri baqiya, ikiwa umri upo. Wazee wangu, vijana wenzangu, naomba twende tukakae tumfikirie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufikirie Qur'ani, tutapata picha, na sote msikiti huu tutakuwa hatuna nafasi, kwa sababu tutakuwa tunatamani tumsikie Mtume tukafanye kazi, tumsikie Mtume tukafanye kazi, na mwisho nyumba zetu zitakuwa zina utulivu, watoto wetu watakuwa wema, kwa sababu utakachokisikia ndicho utakachowafikishia. Na tunamwomba Allah atupe ikhlasi kwa haya. Na mimi nakuombeni wazee wangu kwa utulivu wenu na heshima yenu. Mimi sifai kusikilizwa, lakini nyewe mmenipa heshima, mmenisikiliza. Sina ilmu, lakini mkasema wacha tusikie madogo. Allah atakulipeni zaidi, sio isipokuwa janna insha Allah. Al-ilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu a'lamu ahkam, Allah ndo mjuzi na ndo mwenye hikma. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka na natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.